Majina yangu naitwa Dr. Calvin Mwasha, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Niko hapa kuzungumzia mafanikio ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli yako mafanikio ya hali ya juu sana kwa kipindi cha miaka 3 katika sekta ya afya kwa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Lakini sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 3.5 na huduma zinatolewa za wamama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 na wagonjwa wa magonjwa yale ya jumla jumla. Kimsingi ajenda kubwa iliyoko mbele yetu ni kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga au chini ya miaka 5 ili kuenda na malengo ya milenia, malengo ya endelevu ya ifikapo mwaka 2030, ambako kwa sasa hivi tuna vifo 104 chini ya vizazi hai 100,000, na malengo yetu ni kupunguza hadi kufikia vifo 70 kwa vizazi hai 100,000. Sasa ni namna gani ya kuweza kufikia malengo? Ni kuweza kuwa na vituo vya afya, ni kuweza kuwa na hospitali. Kwa mfano, sasa hivi tuna vituo vya afya vitano na kabla tulikuwa na kituo cha afya kimoja. Vituo hivi vyote vinaweza vikatoa huduma ya upasuaji kwa wale mama ambao tayari wana changamoto ya kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kupunguza vifo ambavyo sio vya lazima. Lakini tumeweza kupata wataalamu wa afya wapatao 98 wa kada mbalimbali kuanzia madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa mionzi na medical attendants ambao wameendelea kuwa ndio nguvu kazi na gurudumu la kuendesha kwenye vituo vya afya na zahanati. Tumeweza kupata zahanati zipatazo 8 ambazo zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi, hivyo kusogeza huduma za afya ya msingi kwa wananchi katika ngazi ya vijiji, lakini katika ngazi ya kata, kama ilivyokuwa azma ya kuweza kuwa na zahanati kwenye kila kijiji na kituo cha afya kwenye kila kata. Hizi ni majuhudi ambazo sio za kawaida. Lakini tuna swala zima la vifaa tiba vya kisasa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutupatia bilioni 1.15 kwa ajili ya vifaa tiba vya kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa binadamu. Kwa mfano, tuna mashine ya kisasa ya digital x-ray katika hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo, na huduma hii ilikuwa inafuatwa kilomita zaidi ya 100 kutoka mji wa Mkwajuni kwa ajili ya wagonjwa wote wanaopata majanga mbalimbali yakiwepo ya dharura. Ukilinganisha ukanda wetu, kuna migodi mingi ambayo watu wanapata dharura mbalimbali. Tunalo jengo la kisasa la kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa wanaopata dharura mbalimbali ambalo lina vifaa vya kisasa na watumishi walioko pale wamepata mafunzo kutoka hospitali yetu ya kanda kwa ajili ya kuweza kuhudumia wagonjwa. Tumepata magari kwa ajili ya kubebea wagonjwa, mama wajawazito wanaopata rufaa, lakini na wagonjwa wengine wa jumla. Swala hili ilikuwa ni gumu kwa sababu hatukuwa na gari ambayo ingeweza kusafirishia hao wagonjwa. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kufanya na ambayo anaendelea kufanya ili kuweza kuboresha huduma, lakini vile vile wataalamu wetu waweze kufanya kazi zao vizuri ambazo wamesomea kwa kutokana na kuwepo kwa vifaa na miundombinu ambayo ni rafiki.